Wakati huu mtoto mkubwa marehemu ameongoza ndugu zake, dada zake pamoja na mdogo wake Joakim ambaye ni wa mwisho kushusha mwili wa marehemu Jenista Joachim Mhagama Ngonyani. Wakati mwili unashushwa, ninaomba wote tupunge mkono wa buriani. Tunamwaga Mwalimu Jenista. Wakati mwili unaendelea kushushwa, naomba wote tupunge mkono wa buriani kwa mbunge Mwalimu Jenista Joachim Mhagama Ngonyani. Watoto wameshusha na maua pale. Asante sana watoto wa marehemu, sasa mwaweza kurudi sehemu yenu ya kuketi. Asante sana. Mhasham Baba Askofu John Chrysostom Ndimbo, Mhasham Baba Askofu Gervas Nyaisonga, mapadri wote, watawa, basi nitarejesha tena kwenu baada ya wataalam kuweza kufungua mashine na kuiondoa mahali hapo.
Kwaya, asante. Endeleeni ubeti mmoja wanakwaya.
Katika maji na Roho Mtakatifu ulibatizwa. Bwana akukamilishe na kuyatimiza yote aliyoanzia kwako katika ubatizo. Amina. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Bwana akujalie furaha ya milele.
Tuitikie amina.
Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Tuitikie amina.
Sasa utaratibu wa kuweka udongo, watoto wa marehemu wametangulia. Ninaomba nimwalike pia dada wa marehemu na kaka wa marehemu, lakini pia shemeji wa marehemu pamoja na wifi zake wafike hapa haraka.
Tafadhali Baba Abate, manaibu,
Kwanza ile familia kwanza, alafu ndio nakuja kuita viongozi wakubwa.
kaimu katibu wa chama cha Baraza la Maaskofu,
Wakati maaskofu wanaweka,
Paroko Rwanda na mkuu wa Vincent, mashirika
dada na kaka wa marehemu, shemeji na wifi zake. Nikisema shemeji namaanisha wenyeji wa hapa kina Mhagama pamoja na wifi zake marehemu. Na baada ya familia hao wametuwakilisha kwa kweli. Najua familia ni kubwa, lakini naomba tutamwalika makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakimaliza kuweka familia ambao wameiwakilisha familia, tutamwalika Mheshimiwa Makamu wa Rais.